Kabla sijaondoka hapa, nataka nisome neno la Mungu kidogo, alafu niongee jambo la msingi sana. Biblia ni kitabu ambacho kina relevance katika wakati wetu. Biblia hii ni kitabu ambacho kinahusika, kina maana katika wakati wetu. Na ukisoma Biblia hii inakusaidia kugundua vitu ambavyo katika dunia hii sio rahisi kuvigundua. Nisikie vizuri pale. Nasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 8, maandiko machache, habari ya mwanamke aliyefumaniwa katika zinaa. Biblia inasema hivi: walikwenda kila mtu nyumbani mwake kwake, naye Yesu akaenda mpaka mji wa Mizeituni. Hata asubuhi, anasema hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni. Neno tena maana yake ilikuwa ni kawaida yake. Na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Mstari wa 3. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Mstari wa 4, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Lakini inasema wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Walikuwa hawana ajenda yoyote ya maana. Ajenda yao ni kwamba wanatafuta njia ili waweze kumshtaki. Sasa angalia maneno hayo. Wamemleta mwanamke, wamemweka mbele za Yesu, wanamwambia huyu tumemfumania alipokuwa akizini. Sasa Yesu alijua vitu vingi sana, ndio sababu hakutaka kuwa na maswali mengi, kwa sababu kama mlimfumania alikuwa akizini, alikuwa na zini na mto, alikuwa na zini na godoro, au alikuwa na zini na kitanda. Huyo ambaye alikuwa na zini naye yuko wapi? Yesu haya maswali yote angeweza kuwauliza, lakini Yesu hawakuuliza kwa sababu kuna kitu hapo nataka nikuletee. Point number 1, na hii ni kanuni. Hii ni kanuni. Unisikie vizuri. Ni kanuni. Wakati wowote, kwa sababu Yesu ufahamu kitu kimoja kwamba huyu ambaye huyu mama alikuwa na zini naye, lazima alikuwa ni mtu mkubwa. Ni mtu mkubwa. Ndio sababu hawakuwa na kifua cha kumleta mtu mkubwa kwa Yesu, wakamleta mnyonge huyu. Point number 1, na hii ni kanuni ambayo nataka uikamate. Wakati wowote wakubwa wanapofanya mabaya, wanapofanya maovu, wakati wowote wakubwa wakifanya maovu, wanyonge hutolewa kafara. Andika statement hiyo. Andika statement, itakusaidia. Itakusaidia kuangalia dunia inavyoenda. Unisikie vizuri. Wakati wowote wakubwa wanapofanya maovu, wanapofanya mabaya, wanyonge hutolewa kafara. Yaani wanyonge hutafutwa, alafu anatolewa kafara. Unasikia hiyo? Yaani na hakuna mtu anayeuliza, yaani hakuna swali. Anatafutwa mnyonge, anatolewa kafara kwa sababu kuna mkubwa kafanya ya hovyo. Point number 2, na hii ni kanuni ya pili. Kanuni ya pili inasema hivi: wakati wowote unasikia wakubwa wanapofanya ya hovyo, wakati wote wote, wewe angalia dunia inavyoenda, wakati wote wakubwa wanapofanya ya hovyo, wakubwa wanapofanya ya hovyo, ni kwamba wakubwa huwa hawakamatwi. Wakubwa wakifanya ya hovyo, hao wakubwa hawakamatwi. Point namba 3, kanuni ya 3. Wakati wowote wakubwa wakishinikiza ya hovyo yafanyike, unasikia, waliofanya ya hovyo huwa hawakamatwi. Umenisikia hiyo? Naitwa Mzee Fumo, machokozi yangu ndo kama hiyo, kukuweka vizuri. Kama hujanisikia vizuri, rewind tena hii tape, rewind tena hii video, isikiza mara ya pili nimesemaje, alafu unaandika zile point. Itakusaidia sana, itakusaidia mno katika maisha yako. Kama unasikia raha, niandikie. Pepere yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Akaya.